Namkumbuka kaka yangu Reginald Mengi, na mimi nilikuwa kijana wake ambaye nilikuwa naenda wakati mwingine mpaka kwake pale, tunakaa pale, anafuatilia taarifa zote za habari kwenye kila gazeti lake, ITV yake. Nakumbuka uzalendo wake alivyoweza kulisimamia taifa katika kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vyake vinatangaza mambo ya kitaifa independently, bila kuficha na bila chochote. Nitatamani kuona mfumo huo wa enzi za kina Reginald Mengi ambao vyombo vya habari vilifanya kazi yake vizuri uwe hivyo, na changamoto zilizopo zile zote ziwe za kisheria ziwe za kiutekelezaji zitapatiwa ufumbuzi, kwa sababu lengo ni moja, vyombo vya habari vikiwa imara. Kwani waziri kama ameiba, waziri wakisema ameiba na ameiba na akina fulani, wewe rais unaogopa nini? Si ni kumfuatilia yule, ukigundua unamfukuza na kumfunga, si basi ndio kazi yako? Unaogopa nini? Wakisema mkurugenzi huyu ameiba dawa za wagonjwa, wewe unataka vyombo vya habari ziandike? Si ni kujua aliyesababisha. Kwa hiyo jicho la vyombo vya habari ni jicho la viongozi, ni jicho la umma linaloiwezesha umma iweze kukaa katika mustakabali wa sheria, katika mustakabali wa katiba. Kwa hiyo hakuna katika mazingira aina yote, na ilani yetu ya chama chetu mtaiona ambavyo inazungumzia kuhusu uimarishaji wa vyombo vya habari hapa nchini.